Siku ya leo nimesimamisha biashara yangu kwa sababu nimekuja kufuatilia hili swala la macho, kwa sababu ni janga la taifa limekuwa.
Hili tatizo limeanzia jana, nimekuja hapa kupima, madaktari wameniambia hiyo sio tatizo la red eyes, isipokuwa tu sasa hivi naendelea na matibabu. Madokta watupe ushauri namna ya kujikinga na kuweza kujitibu.
Hata hapa Dodoma lipo ongezeko la wagonjwa hao, na tumekuwa tukichukua tahadhari mbalimbali kuhakikisha kwamba maambukizi hayaenei zaidi. Tumeweka matangazo katika hospitali, lakini pia kumekuwa na kipindi asubuhi kwa wagonjwa wote wanaohudhuria kitengo cha macho wote kupata elimu ya afya, jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa macho mekundu yanayosababishwa na kirusi hichi.
Nilikuwa nafanya zangu biashara pale, mwisho wa siku nimetoka pale baada ya kufunga nimeenda kulala nyumbani, nakutana na changamoto kama hii, macho yanawasha afu naona kama yanachoma choma. Na nikija kuangalia na zile dalili ambazo wanazionyesha katika mtandao, naamini kabisa mimi siumwi ugonjwa wa macho kama ule ambao watu wengine wanakuwa wanaumwa.
Dalili za ugonjwa huu, ya kwanza huwa macho yanakuwa mekundu, macho ambayo yanaambatana, inaweza kanambatana na maumivu, yanaweza kama kuchoma choma, lakini kuvimba pia na tongo tongo kuwa zinatoka, hizo zinaweza zikawa nyeupe au nyekundu. Na pindi mgonjwa anapokuwa anaamka asubuhi, kope zake huwa zinaweza zikawa zimeshikana kwa pamoja, na pia inaambatana na macho kuwa yanaogopa mwanga, na pia inaweza ikawa mgonjwa hawezi kuona vizuri. Hakuna takwimu inayotuonyesha kwamba wanawake ndo wengi au wanaume ndo wengi, tunapata mchanganyiko. Lakini kitakwimu ya kidunia inaonyesha kwamba watu walio zaidi ya miaka 15 ndo wako kwenye hatari kubwa ya kupata zaidi ugonjwa huu wa macho mekundu. Na hii inawezekana ni kutokana na mwingiliano kwa watu. Mara nyingi huo ndo umri wa kwenda shule, ndo umri wa kufanya kazi mbalimbali.
Jumlisha wale watoto 13 na hao wengine ambao waliona hospitali ya rufaa ya mkoa, jumla yake walikuwa wagonjwa 52. Yaani 39 wametoka hospitali ya rufaa ya mkoa na wagonjwa 13 wametoka halmashauri ya Chamwino.